Serikali tunafanya kazi vizuri. Ngazi ya kitaifa, Baraza la Biashara la Taifa ambalo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais, tumekutana juzi, na kama wale mnaotumia mitandao, ndiyo ile clip ya Millard Ayo inayozungumza ikichukua yale maneno matatu aliyoyasema Mheshimiwa Rais. Wakati wa kuwekeza ni sasa. Atakayekukwamisha njoo unaambie, ukitaka vivutio nitakupa. Sasa kama Mheshimiwa Rais anasema ukitaka vivutio nitakupa, wewe unaogopa nini kumfuata? Sasa anaonekana amekuambia ukitaka vivutio atakupa, nenda kamwambie sasa akupe, si yupo? Mheshimiwa Naibu Spika, namba 3 ni viwanda vilivyobinafsishwa. Viwanda vilivyobinafsishwa, Mheshimiwa Devota, wewe bado ni rafiki yangu, sidhani urafiki wangu ulikufa kwa sababu ulifanya hivi. Hapana, bado ni rafiki yangu. Morogoro, tatizo la Morogoro halipo tena. Nawaomba waheshimiwa wabunge mnitendee haki, msome kitabu changu, kina majibu ya kila kitu. Ownership moja kwenda ownership nyingine, kuna mambo ya kimikataba. Lakini nikwambie, nimetumia nguvu zangu zote na muda wangu wote, mimi na maslahi. Nimekuambia Mheshimiwa Devota, urafiki wangu na wewe hautakufa. Nilikasirika kipindi, sasa hasira zimekwisha. Kuna wakati alibadilisha mwelekeo wetu na mimi nikakasirika, sasa nimetulia. Kwa hiyo Moproco inaanza mwezi wa 6. Matatizo ya Moproco yamekwisha, na Moproco nimeshaeleza kwenye kitabu changu kwamba pamoja na crash mbegu itakrash hata mashudu. Kwa hiyo Moproco inaanza, haina tatizo, na Moro Canvas inaanza. Hivi vingine viwanda vya seramiki sio tatizo, tutavishughulikia. Lakini kwenye viwanda vilivyobinafsishwa nimeandika kwenye mambo nitakayoyafanya kwamba mfumo wa sasa wa kushughulikia viwanda vilivyobinafsishwa utabadilishwa. Lazima tumuhusishe mkuu wa mkoa, lazima tuhusishe sekta ya wizara ya kisekta, na lazima tumuhusishe kikamilifu Attorney General, na lazima tuihusishe wizara yangu kama anavyosema bosi wangu wa zamani, jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo viwanda vilivyonafsishwa ndiyo ya hatima yake. Mheshimiwa Jafari, rafiki yangu, Mheshimiwa Rais amekuja juzi asema viwanda vya Moshi vifanye kazi. Kama Mheshimiwa Rais anasema, mimi nitapingaje? Na juzi mtu mmoja amenipigia simu anataka kiwanda cha viberiti. Kwa nini kiwanda cha viberiti kilikufa? Mlikuwa mnaagiza viberiti kutoka Pakistani vya bei rahisi, wakati vya hapa mnaviacha. Na amezungumza waziri wa mambo ya ndani, atanisaidia kuhakikisha smuggled items haziingii nchini. Mheshimiwa Mwigulu, na mimi itabidi niende Lindo. Ni hiyo naweza kuwaeleza kwenye viwanda vilivyobinafsishwa. Azma ya serikali ndio hiyo, tunaongeza nguvu, kazi ya Treasury Registrar, wizara za sekta, twende pamoja. Mama, viwanda vya korosho ni chapter inajisimamia yenyewe. Tutazalisha na ile kitu ambayo ukiona unasema astaghfirullah, astaghfirullah. Namba 4, mazingira ya kufanya biashara. Mazingira ya kufanya biashara. Naomba nilizungumze hili na waheshimiwa wabunge tusikilizane. Unajua mtu akitusikiliza, lakini hiki ni kikao cha wakubwa, ndio maana hata mitandao mingine hairuhusiwi kusikiliza. Kwa hiyo wakubwa mnaponyukana huko chumbani, mnanyukana mtu wa nje asisikie. Mtu akisusikiliza atadhani Tanzania hapapai kuwekeza. Hapana, lakini ni kwa sababu tunakopataka sio hapa. Kwa hiyo muumini mkubwa wa mazingira mazuri ya kuwekeza ni mimi, namba 1. Nikipata muda nitawasimulia. Niliwahi kupoteza kazi yangu nzuri kwa sababu ya mazingira mabovu ya uwekezaji. Ukisoma ripoti ya dunia ya mwaka 2017, wepesi wa kufanya shughuli, Tanzania tuna nafasi ya 132. Tulipoanza tulikuwa 139 katika nchi 190. Mzazi yeyote akipeleka mwanae shule huwezi kufurahi kwamba mwanao awe 132. Lakini si sababu ya kupiga kelele au ya kulalamika kana kwamba kuna mtu kafa. Lakini ngoja niwaambie sababu moja inayofanya Tanzania kuwa ni sehemu ambayo si nzuri ya kuwekeza. Wale wanaotupima wanaangalia uwepesi wa watu kulipa kodi Na ule mfumo wa kodi. Sasa watu wengi wanaojadili wanaangalia upande ule unaolipisha kodi, wanaangalia madhaifu ya TRA, lakini hawaangalii wepesi wa mtu kulipa kodi. Nchi nyingine zilizoendelea ambazo ziko better ranked, namba 1, namba 10, mtu anadai risiti. Mtu anadai sema lazima unipe risiti unionyeshe kodi. Hapa unamwambia mimi andika kwamba hii bidhaa ya 1,000,000 niandikie 100,000 alafu basi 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 basi. Kwa hiyo wepesi wa kulipa kodi ni kigezo. Kwa hiyo mheshimiwa, kama ningekuwa mhubiri kama ambavyo mdogo wangu Bashe anaamini, ningeambia tujitazame, tuwe wepesi wa kulipa kodi na tuwaambie wapiga kura na ndugu zetu tuwe walipa kodi wazuri kusudi wawekezaji waje. Mwekezaji makini hawezi kuwekeza katika nchi ambako mmoja analipa kodi mwingine halipi kodi. Rafiki yangu pale Mnyambala anasema mbona makampuni yamekufa? Mbona biashara inakufa? Mbona maduka yanafungwa? Inaitwa paradigm shift. Kama ulizoea kuleta bidhaa yako haulipi kodi, sasa utaratibu ni kulipa kodi, utakorapsi. Kama ulikuwa unalipa chumba Kariakoo kwa kodi ambayo ni kubwa kuliko London, haiwezekani chumba Kariakoo kikazidi London. Huo unaitwa uchumi bandia. Sasa ni uchumi halisi. Kwa hiyo hao wataondoka, lakini sasa tutahesabu shilingi kwa ya pili, tutajenga uchumi imara na mfanyabiashara atakayelipa kodi ataweza kustawi. Huo ni upande wa pili wa sisi walipa kodi. Upande mwingine ambao walio wengi na mimi nikiwa mbunge tunausemea ni mapungufu ya TRA, na niwaahidi mimi ni sehemu ya serikali, tutaishughulikia TRA na mapungufu tutaiboresha. Ukisoma taarifa ya wizara yangu aliyosimamia Profesa Mkenda, wepesi wa kufanya shughuli Tanzania, walipoturenki wazungu na sisi tukajirenki. Unajua mtu akikwambia wewe ni handsome boy, kajiangalie kwenye kioo, kweli wewe ni handsome boy, anakudanganya. Kwa hiyo wazungu walipotufanyia ranking na sisi tukajifanyia ranking wenyewe, tukatengeneza zoezi la wepesi wa kufanya biashara. Katika kitabu hiki alichokiongoza Profesa Mkenda kimehusisha watendaji wa wizara zote, wizara zote za serikali, wote wamehusishwa. Kwa hiyo NEMC kama anakosea, tunasema anakosea. TBS ana makosa, ana makosa. TFDA ana makosa, ana makosa. Katika kitabu hiki shangazi, kodi 25 za Kagera zimeandikwa. Rafiki yangu Jimbi anasema umefanya nini nyumbani? Nimepigana kodi 25 zitoke, ngoja aje Tizeba kesho. Ukisoma kitabu hiki kinaeleza kwamba kila waziri aliyepewa mamlaka yale mambo ambayo kutokana na regulations anaweza kuyabadilisha ayabadilishe. Ndivyo inavyosema. Kwa hiyo kero zote tutaziondoa moja baada ya nyingine. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nashukuru mmepaza sauti, mlitupa jukwaa kama lilivyo, tumeshughulikia tulioyaona ndo hayo, fast tracking of industrialization, lakini vikwazo viko hapa, tumemaliza. Kilichobaki ni utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya pointi tatu hizi katika 25 nitakazozisema, waheshimiwa wabunge, kwa pointi tatu na waomba mjiandae kwa heshima na taazima na bashasha na nderemo kunipitishia bajeti yangu niende kuitekeleza. Sera ya viwanda. Sera ya viwanda. Hapana, kwanza niwaeleze viwanda ni nini, nije niwaeleze sera ya viwanda. Mheshimiwa Nape na waheshimiwa wabunge wengine wametaka kujua tafsiri ya viwanda. Shughuli yoyote, viwanda vina tafsiri mbili. Ile tafsiri inayohusisha mambo ya construction, uzalishaji wa gesi, kwamba ni viwanda, mimi siitumii. Naitumia ile ya manufacturing, ya kuongeza thamani, ya kuchukua mawese yakatoa mafuta, mbegu za alizeti kutoa mafuta, kotoni kutoa suti nzuri kama niliovaa leo hii. Hivyo ndo viwanda ninavyovihesabu. Sasa ngoja niwaeleze. Kiwanda kidogo sana ni kiwanda kinachoajiri mtu mmoja mpaka wane na kiwe na thamani isiyozidi milioni 5.
Kiwanda kidogo sana, na watu wanakwenda zaidi, wanasema ukiwa na verani vine ni kiwanda kidogo. Lakini najua kuna mbunge mmoja hapa alianza na verani vine, leo ana verani 30. Namshukuru sana Mheshimiwa Katani. Mheshimiwa Katani amekuwa mkweli, amesimama akawaambia Mwijage alinielekeza, nimekwenda, nimeona, nimetekeleza. Waheshimiwa wabunge, tuambizane, kama kuna kasungura umwambie na mwenzako huyo ninayemsema mheshimiwa mbunge alianza na cherehani vine, leo ana cherehani 30 na cherehani kimoja ni milioni 3, 90 milioni. Anaajiri watu wa kutosha. Kiwanda kidogo kinaajiri watu 5 mpaka 49 na kina milioni 5 mpaka 200. Hivyo ndivyo sisi wabunge tunavimudu. Kiwanda cha kati kinaajiri watu 50 mpaka 99, milioni 200 mpaka milioni 800, na hivyo wabunge tunavimudu. Ndio vile viwanda vya kina Mheshimiwa Rweikiza, Captain Rweikiza, vya kutengeneza nyanya. Ukija kwenye viwanda vikubwa vinaajiri watu 100 na vinatumia milioni 800 na kuendelea. Ndio viwanda vya kina Mheshimiwa Salumu vya Jambo, ndio viwanda vya kina Rakairo vimo humu. Kwa hiyo hivyo ndivyo viwanda. Sasa niwaeleze sera ya viwanda. Sera ya viwanda ambayo nilizungumza mimi na Mama Rulida, shangazi yangu, ni shangazi yangu kweli, tumetoka mbali, shangazi Rulida na wengine waliochangia. Sasa niwaeleze sifa ya sera kama walivyosema wabunge, na nimshukuru mtangulizi wangu Mheshimiwa Mama Mary Nagu. Sera ya viwanda, sera yoyote ina sifa moja kubwa, lazima iishi muda mrefu. Lakini na nyie mmechangia kwamba sera mbona zinabadilika, kumbe mlisahau, mnataka sera inayoishi muda mrefu. Sasa ya 96 mpaka 2020, huu ni muda mrefu. Lakini uzuri wa sera hii kuliko yote, inazungumza mambo mawili ambayo mmeyasema. Inasema viwanda visambae Tanzania yote. Nani hataki viwanda visambae Tanzania yote? Kama imepitwa na wakati, kwa hiyo tuibadilishe vikae sehemu moja viwanda. Inasema kwamba mikoa ya pembezoni ipewe vivutio, kwamba pamoja na vivutio kwa wawekezaji wote, lakini mikoa ya pembezoni ipewe more incentives. Kuna ubaya gani? Huwezi kwenda kuwekeza Kigoma bila kupewa incentives za ziada. Ni mbali sana. Na uipiganie ndugu yangu wa Mugabo. Kwa hiyo mheshimiwa, ndiyo hiyo sera ya viwanda ya mwaka 1996 mpaka 2020, na ni kutokana na sera hii tumetengeneza mkakati wa integrated au fungamanisho la maendeleo ya viwanda. Na ni kutokana na sera hii tumetengeneza vision ya 2025. Na kumbuka wakati huo mimi nilikuwa ofisa, mwenyekiti wangu wa bodi Profesa Mwandosa akiwa yeye anashiriki kwenye timu iliyotengeneza vision ya Vision 2025. Tumetoka mbali, nilikuwa nabeba mkoba, sera hii inatengenezwa. Sasa ni mimi minister mimi. Msambao wa viwanda. Viwanda vina namna mbili. Sera inasema viwanda visambae. Sera inasema viwanda visambae. Wawekezaji wanapokuja, serikali au waziri, uwezo wangu wa ushawishi kiwanda kiende wapi ni mdogo. Wawekezaji wanaokuja si mbumbumbu. Wawekezaji wanaijua Tanzania kuliko tunavyoijua sisi. Akija Mjerumani anajua madini yaliko wapi, labda wamuondoe Profesa Muhongo, mtaalamu wa miamba, lakini wengine anakuja na kuonyesha dhahabu ziko hapa. Na ndio maana kila mara wanakuja wanajidai kwenda kuangalia makaburi ya babu zao, wanaangalia zile mambo walizoziweka. Kwa hiyo viwanda viko vya namna mbili. FDI mimi nina influence kidogo ya kuelekeza ziende wapi, lakini kuna LGI, Local Grown Industries. Ndipo tunapokwenda kwamba unaanza na kiwanda kidogo sana, unakilea kinakwenda kuwa kiwanda kidogo, kinakuwa kidonga cha kati na kiwanda kikubwa. Mdogo wangu Kitandula, Mheshimiwa Kitandula ni mdogo wangu, mdogo wangu kabisa. Tumefanya kazi wote, nimemlea, nimemfundisha kazi, tumefanya kazi wote.
Pole sana na Tanga Fresh. Lakini Mheshimiwa Kitandula, ungeniambia kwamba barua yako iliyokwenda hazina au kuishughulikia, ningeshakwenda mimi. Na unikumbushe nitakwenda hazina. Huyu aliyokataa niandikie mimi, I am a minister. Kwa nini ulinyamaza? Kwa nini ulinyamaza? Mimi nilisema huyu mtu hana hatia, afunguliwe. Wewe ukakaa na barua ukanyamaza. Ungeniambia ningemwambia mzee Mpango, huyu mtu wa Mungu anaelewa. Unajua watu, Mheshimiwa Mpango, watu hawamuelewi. Unamtegea wakati anatoka kusali, unamwambia shida yako, atakusainia tu.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.